Na kama unavyoona viongozi wao wa Chadema wanakiwapa maelekezo namna ya kuingia hapo kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wa wilaya, ukiongozwa na viongozi mbalimbali wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa jimbo la Kibamba.
Na hawa hapa ni Wasaranga ambao tumeshatoka kupeleka bungeni.
Hapo amesema watatupigia simu na amesema zoezi hili mpaka kesho litaendelea tena kufanyika. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya habari vitangaze haki kwa wananchi kwamba tunaishi hatuko na uhuru sana kwenye demokrasia ya nchi yetu, japo tunasema nchi yetu ina demokrasia.
Kiuni, yani hatuna haki yoyote.
Yaani chama kinacho
Na mnyewe mnadhani kwamba mmeleta rufaa zenu hapa kwa ajili ya mapingamizi, mnadhani mnaweza mkafanikiwa ku qualify kwenye mapingamizi hayo na kuwa wagombea halali kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa?
Matumaini kiongozi ni madogo sana. Kwa sababu gani? Hoja kubwa kwa walio wengi tuliokatwa ni kwamba tuliandika ujasiriamali, wanadai hatujaainisha shughuli maalum tunaifanya, lakini hao wa CCM wapo walioandika mfanyabiashara bila kuainisha ni biashara gani, lakini wamepita. Kwa hiyo moja kwa moja wazi inaonekana kabisa kwamba hapa kuna nia ya makusudi, nia ovu ya kutunyima haki yetu ya msingi ndani ya nchi yetu.
Na endapo kama hamtoteuliwa baada ya kuleta rufaa zenu hapa wilayani, nini kitafuata?
Kwa kweli hatutalizika na hicho. Hatua zaidi viongozi wetu wa juu watatupa maelekezo, lakini itakuwa ni unyanyasaji na dhuluma kubwa sana haki yetu ya kimsingi ya kikatiba ndani ya taifa letu.
tutapata maagizo ya viongozi watakaokufuata. Inaonyesha kwamba
Sijui wanaogopa nini CCM, wanaonekana wanaogopa, sijui wanaogopa nini watu wazi.
CCM imeshindwa kuongoza, inatawala kwa nguvu, kwa sababu kama chama huko
Mkuu wa wilaya hamjui mwananchi wa Saranga. Mtendaji waliotuletea haishi Saranga. Sisi ndio wana Saranga, sisi ndio wana Ubungo. Tunawajua watu wetu, kwa nini wanawaingua watu wetu. Tunaona kabisa kuna dhamira ya makusudi ya kupora haki zetu, na hili hatutakubaliana nalo. Sisi ndio wananchi.
uchaguzi ni wa mtaa na wa kijiji na kitongoji.
Hivyo
Kusema la ukweli, uchaguzi wa mwaka huu nadhani una vitimbi sana, kwa sababu haiwezekani vyama vya upinzani peke yao ndo wanashindwa kujaza fomu miaka yote. Maana yake wanataka watuambie CCM peke yao ndio shule zimejengwa kwa ajili ya watu wa CCM. Ni jambo ambalo sio la kweli. Katika vyama vya upinzani kuna watu makini na wanauelewa wa kutosha. Kuna mfano wa fomu imejazwa mjasiriamali wa upinzani, lakini mtu wa CCM anajaza hivyo hivyo, yeye anapitishwa, wa upinzani anatolewa. Jambo hili linaonyesha Chama cha Mapinduzi hakihitaji kwenda kwenye uchaguzi ulio huru na haki. Malengo yao ni kuwaengua wagombea wa upinzani ili waweze kubaki peke yao kwa ajili waendelee kuikandamiza nchi yetu. Maombi yetu sisi tumekuja kukata rufaa, waturudishe uwanjani tukashindane kisera, tukashindane ili tuweze kuona wananchi wanamchagua nani, na hilo ndio jambo la msingi zaidi.
Na lisemwalo lipo hapa, hadi ya Nape ndio inadhihirika sasa. Ushindi wa sura tatu ulio wa halali, nusu halali na ambao sio halali inadhihirika sasa, na hoja ya Nape imedhihirika mchana kweupe, tumeshuhudia.
Sogea.
Mimi naitwa Mr. Nasibu, katibu wa vijana jimbo la Ubungo kupitia ACT Wazalendo. Tunakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini kinachotuogopesha zaidi CCM wao wameshindwa kihoja, wameshindwa kwenda kupambana, walichoona wabebwe na mbeleko. Lakini sisi tunapeleka salamu kwa Mama Samia, tunamuomba mama, amepokea pesa za watu kwa ajili ya kutengeneza demokrasia ndani ya Tanzania. Pesa alizozipokea maana yake aende akazitendee haki. Tutapaza sauti, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Dunia wote wataona hiki kinachoendelea. Hatujaishia hapa na bado tutaendelea kupambana. Kwa hiyo tunachowaomba waache uoga CCM, twende tukashindane kihoja, waachane na hizo habari. Tena tunakwenda kwa mkuu wa wilaya wa jimbo la Ubungo akae atambue hizi ni haki ya kila mtu. Tunahitaji haki itendeke ndani ya jimbo la Ubungo na majimbo yote Tanzania nzima. Kwa hiyo ni hayo jamani, tunaombeni sana
Na mheshimiwa mwenyekiti wa vijana, naona katibu wa vijana, naona uchaguzi wa safari hiyo wa serikali za mtaa, vijana wengi wameweza kujitokeza kuchukua fomu kugombea nafasi za serikali za mtaa, lakini wengi wameinguliwa.
Katibu wa vijana.
Tumeona vijana wengi wamejitokeza CCM, Chadema, lakini na wewe kwenye chama chako vijana wamejitokeza ni wengi, lakini wameishia kuenguliwa, vijana ambao ni wasomi wa chuo kikuu. Hili unalizungumzaje mheshimiwa katibu wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo?
Mi kama katibu wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Ubungo, mimi mwenyewe ni muhanga wa hicho kitu, nimetolewa pasi na sababu ambayo nimeambiwa mjasiriamali hauwezi kwenda kwa sababu hauna shughuli maalum, lakini nimeona fomu ya CCM kuna mtu ameandika hivyo mjasiriamali, na zipo zingine wameandika ambayo ukiona kikawaida hayaridhishi, lakini wenzetu wamepita, sisi tumekatwa. Maana yake ni mpango maalum uliotengenezwa na serikali kwenda kuwadhoofisha vyama pinzani. Mfano kama 2019 aliotukuta majanga ya marehemu mwenda zake alichotufanyia. Kwa hiyo mama pia anaamua kuondoka na slogan ile kwa amini, anaona hana nguvu kwa wananchi, hawamuhitaji wala juu kwao kwa kuna mtu anayemtaka. Anachokifanya ni kutumia nguvu, mabavu. Lakini sisi hatutaweza kuchoka, tutapambana mpaka tone letu la damu la mwisho. Vijana tuko tayari kwenda kuipambania nchi yetu, nchi yetu, maslahi ya watu wote. Kwa hiyo maana yake lazima tupambane, lazima twende kuitafuta Tanzania mpya ambayo inaenda kuwapambania vijana. Leo ukiangalia vijana wengi wamepoteza dira kwa sababu tu serikali yao imewasahau. Yaani sehemu ya vijana serikali imewasahau. Kwa hiyo sisi tunasimama kwa ajili ya vijana, lakini pia tunaenda kupambana kwa ajili ya kutetea haki za Watanzania ambao tayari wameshachoshwa na madhira ya CCM.
Naam, mheshimiwa katibu, endapo kama rufaa zenu hazitosikilizwa za kunye kuweza kuteuliwa, nini kitafanyika katika chama cha ACT Wazalendo manispaa ya Ubungo?
Ndio. Kama katibu wa vijana tulikuwa tunalidiscuss hilo kwamba kama zitakataliwa rufaa hatutakubali, tutaungana na vyama vyote ambavyo vitakuwa karibu na sisi, tutaandamana barabarani, kama kutua katulie barabarani, lakini tutapaza sauti mpaka itoke rufaa ya sisi kurudi uwanjani. Kama wao wanajiamini, wao wanahisi kwamba wao wako sahihi kwa wananchi, wasiogope, waje uwanjani, tuje tupambane, twende tukawaambie Watanzania shida zao nini, tunaweza kwenda kuwatatulia. Twende tukazungumze na wananchi, wasiogope, wasibebwe na mbeleko.
Asante. Naam mama, habari yako?
Mimi salama mo.
Naam, naona umeleta rufaa yako ya uteuzi. Unagombea nafasi gani mama?
Mimi nagombea mwenyekiti wa serikali mitaa Kilimahewa. Mimi chama cha ACT Wazalendo, na sasa hivi kama ni kiongozi katibu mpango na uchaguzi sehemu ya wazee, na nagombea eneo hilo. Lakini kubwa kabisa nitakuongea mimi kwamba kila kitu kinakwenda, alafu kinafika wakati lazima watu wabadilike. Na mimi nachoomba upango wetu sisi kwamba CCM wajaribu kubadilika na wajaribu kubali, kwa sababu hakuna Mtanzania sasa hivi bado anakubali kwamba CCM anaweza kuongoza. CCM wameshachoka kuongoza, ila hawataki kuachia madaraka. Sasa kuna kitu kimoja, kama mtu umechoka kuongoza, na kama umechoka kuongoza, hebu jaribu kwamba mimi nibadilike, kwamba nijaribu kuwapa watu fulani sehemu fulani, afu tena niangalie, je, kama sehemu ile inayokwenda kama wamefikia mkoa au wamefikia ngazi za wilaya nini, je, tuone kwamba inakuwaje. Lakini CCM jambo hilo hawalitaki kwa sababu wanataka kuleta ushindani ambao hauko maana, kwa sababu CCM ni Mtanzania na chama kingine chochote cha siasa ni Mtanzania. Kama Mtanzania kwa Mtanzania, hatuwezi kubishana kwa kitu kimoja kwamba kwa ajili ya kuiongoza nchi. Kama kuongoza nchi, ukimwona mzee anakwambia acha. CCM sasa hivi ana miaka 60 na miaka 60. Kwa nini Watanzania vyama vingine vya upinzani wang'ang'ania CCM aondoke? Kwa sababu ujue moja kwa moja siku zote, kwa nini watu hawakukubali kusema kwamba CCM aondoke? Kwa sababu wameona kwamba CCM sasa hivi wameshindwa na uongozi wa Tanzania, na Watanzania bado wana maisha magumu. Mpaka sasa hivi mtu mwingine mpaka mlo mmoja anakuwa hana. Watu bado wanahangaika. Lakini yeye bado anasema kwamba vyama vya upinzani sisi hatuwezi kuongoza, alafu hatuna elimu. Kama watu wangekuwa wana elimu, kwa nini wang'ang'anie kuambia kwamba sisi tunataka kuongoza? Mtu yote akiwa hana elimu hawezi kukuambia, lazima ataogopa kwa sababu elimu yake haimtoshelezi kumuongoza mtu. Sasa sisi tunacholalamika kitu kimoja, vyama vya upinzani tunachowaomba CCM waache. Sisi vyama vya upinzani tuko pamoja na wao kwamba wakikutubalia waondoke bila jambo lolote lile. Sisi hatutaki vurugu yote.
Na ule mchezo sisi ukiingia barabarani tunataka tudai haki zetu, wao wanadai kwamba sisi tunaleta vurugu. Vurugu kwamba mtu anakuwa mbona wenzetu huko walituletea vyama vingi, mbona wanaweka hivyo maandamano, wanashika mabango, wanafanya nini? Vurugu ya nini mtu wakati anadai haki kwamba hatutendewi haki? Leo sasa hivi unasikia kuna jambo eti wanasema hospitali za serikali, wanasema hospitali za rufaa. Mimi sasa hivi swali hili nataka kuwauliza CCM. Watueleze serikali imeshindwaje kushika hospitali zile, wanatuambia hospitali za rufaa. Rufaa ya nini? Sasa watueleze hii rufaa hiyo, tunataka watupambanulie hapa kwenye rufaa. Kwa sababu sisi tunajua hospitali za serikali ya Tanzania, hata huku kutuambia hospitali za rufaa, rufaa ya nini? Alafu tena kusema kubinafsisha vyama, kubinafsisha makampuni au viwanda. Kwa nini ubinafsishe na wewe CCM huko miaka 60 ushindwe kutengeneza kitu hicho kwamba watu wa Tanzania wajiajiri wenyewe na tuonekane kwamba Watanzania wanatengeneza maisha yao, wao bado wameng'ang'ania, wanakazana na jambo lile lile. Sasa ndipo sasa sisi vyama vya upinzani hatuwezi. Kama sisi ACT ya Wazalendo tunalalamika sana jambo hili, tunaitaka nchi. Na wenzetu wengine Chadema au nani watafuata nyuma yetu. Sisi tunaambia tupambane vyama vyote. Tunataka tuwe kitu kimoja, tupambane mpaka CCM aelewe. Na hivi CCM tumeanza moto huu, hatuwezi kushuka chini. Tunataka CCM aeleze vitu vitatu hivi. Mimi nataka kumuuliza CCM. Yeye amesema hospitali ya rufaa, atueleze rufaa maana yake nini? Wana tatizo gani CCM kutuambia hospitali ya rufaa? La pili, kubinafsisha. Kwa nini wabinafsishe na wao ndo watawala wameshindwa nini? Na wakati kila siku wanachukua ruzuku za kutoka Umoja Mataifa. Kwa nini wabinafsishe viwanda? Alafu vile vile na kwa nini Watanzania washindwe kuwaeleza wao mambo yao na wao wakubaliane na Watanzania wale wanaochagua? Kwa sababu ukipita mitaa mingi ukienda kuwauliza na kwamba sisi hatuwezi kupiga kura kwa sababu tukipiga kura wanapita wale wale na sisi tumechoka. Sasa ukiliona jambo kama hili wewe epuka. Watuachie sisi vyama vya upinzani, alafu waone na sisi katika miaka yetu au 30 au 40 na sisi tunafanya nini. Wakiona kama sisi tumeshindwa basi warudi CCM. Kwa nini sisi watupinge sisi? Alafu tena hapo hapo wanavyotuondoa kwenye uchaguzi wanatuambia sisi hatukusoma. Tungekuwa hatukusoma tungeingia kwenye uchaguzi? Au kwa nini sisi hatukusoma, hatuna akili kwamba sisi walituona siku moja tukafanya kitu kibaya, na tukiingia kwenye maandamano wanatupiga, wanatuenda kutuua, wanaenda kutufanyia vitu vibaya. Jambo hilo CCM wajipange. Mimi kama mimi naongea, CCM wajipange. Safari hii mguu wa CCM, mguu wa vyama vingi pale pale mpaka tunahakikisha CCM wakubali sheria kwamba hii nchi si ya CCM, hii nchi ya Watanzania, na Watanzania wanataka mabadiliko, na mabadiliko yenyewe kutokana na maisha ya Watanzania mabaya, kuanzia afya, elimu na vitu vingine ambavyo vinaonekana.
Naam mama, nataka nikuulize juu ya swala moja.
Ndio
Naona uchaguzi huu wa serikali ya mtaa, wewe umegombea nafasi ya uwenyekiti wa serikali za mtaa, umewakilisha wanawake kwa maana umegombea nafasi ya uwenyekiti. Vipi kuhusu chama cha ACT nafasi hii ya wanawake kugombea katika mitaa? Wamejitokeza wanawake au wapo ambao wameinguliwa?
ni wengi sana, na wengine nimekuja nao hapa, ni wengi sana wamekuja na wao wanataka hayo mabadiliko, kwamba wanawake wengi ndio wamegombea ujumbe wa vitu maalum na wamegombea na vitu mchanganyiko, na wao wako pamoja, wanataka mabadiliko kwamba CCM watoke, kwamba CCM bado hawajakutubalia, lakini wafanye wakubali, hata kama hawataki wakubali.
Sawa basi mama, kama endapo rufaa zenu hazitosikilizwa hapa kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya, nyie kama wanawake ambao mnapatikana kwenye chama cha ACT Wazalendo, nini tegemeo lenu?
Sisi tegemeo letu tutakwenda hatua hadi hatua, hatutaishia hapo. Na watuwekee wakati maalumu na watuwekee muda ambao wa kutosheleza. Wasiweze tena kutuambia kwamba muda umekwisha. Hakuna muda unakwisha. Kama wewe unafanya kazi kuwahudumia Tanzania, hauna muda umekwisha. Muda utakuwepo na muda utakuwepo, na watufanyie vile. Wakisema si wanatuwekea muda mfupi, afu tena wasema muda umekwisha, sisi ile hatutakubaliana nalo, tutatumia mbinu yoyote ili wao wakubaliane na sisi mpaka tuwe sawa.
Asante. Naam, habari yako kiongozi?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Ndio, unaweza kusogea hivi kidogo. Naam, hapo hapo. Naam, unaweza kutambulisha majina yako ni nani na unagombea nafasi gani?
Mimi naitwa Oscar Maurus Mapunda, natoka mtaa wa Michungwani, nagombea nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa Michungwani kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ndio. Kwa tiketi ya chama gani? Naam, ndio. Umeenguliwa kwa sababu gani na unadhani rufaa yako leo itafanya kazi kwa kipimo gani, au una imani utarudishwa kugombea nafasi hiyo?
Nafasi waliosababisha kuniengua haina mashiko kwa sababu wananiambia kwamba sijatambulisha vizuri jina nafasi nayogombea.
Lakini kwa mujibu wa kwa kanuni, fomu ya wenyekiti kwa kila chama inakuwa ni moja. Fomu inakuwa ni fomu ya mgombea wa mwenyekiti serikali ya mtaa, na kila chama kilichukua, na Chadema walinidhamini mimi nichukue fomu hiyo, lakini nilivyoenda kuijaza wakaniambia fomu hiyo sijaijaza vizuri, hivyo wakaniengua. Nilipokata rufaa kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa mtendaji wa Michungwani, wakaiondoa, wakaitupilia mbali. Tukaona wacha tusogee kwa mkurugenzi wilaya tuweze kupata haki yetu, na tuna hakika kwamba haki hiyo tuipate, kwa sababu mbinu walizoamini hoja walizochukua kwamba kutuengua hazina mashiko. Na vile vile wameweza kutuengua hata wajumbe wetu wa serikali ya mtaa, wajumbe watatu ambao waliandika kwamba ni ujasiriamali, nao wakaondolewa kusema kwamba ujasiriamali sio kazi. Lakini imekuwa haieleweki kwa sababu serikali ya Tanzania imewahi kuwahamasisha Watanzania wote wajasiriamali na hata kuwapa kadi za utambulisho kuonyesha kwamba ujasiriamali ni kazi. Lakini hilo jambo kwa vyama vya upinzani imekuwa haijaeleweka. Lakini tumeona pia wajumbe wa Chama cha Mapinduzi waliko walioandika ujasiriamali kuwa ndio shughuli zao na wamepita. Kwa hiyo mambo haya inaonekana kuwa kumekuwa na shida juu ya uchaguzi huu wa mwaka huu.
Naam mheshimiwa,
Lakini jambo lingine ninaloweza kulisema kwamba watendaji wakati wanakuja kuanza shughuli za usimamizi wa uchaguzi mwaka huu walienda kwenye semina mbalimbali ili wafanye vizuri, kuwaelekeza wanaokuja kugombea waweze kuwaelekeza wasikosee ili waende kwenye uchaguzi. Lakini wao wamekuwa ni kama mitego kwa wagombea kutafuta mtu kakosea nukta au mtu kakosea herufi moja kumwengua. Ile nafasi ya kumsaidia kama mteja wake kwenye kazi ya uchaguzi haipo kabisa. Na hiyo ni kwa kazi, wameona ni mpango maalum tu kwa ajili ya kuharibu uchaguzi na lengo kuwaondoa wapinzani. Ni kwa sababu tu inaonekana CCM inaogopa kuingia kwenye uchaguzi wa vyama vingi, kuanzia maafisa wa uchaguzi na serikali na hata polisi. Tumeona jana Kwembe, msimamizi wa uchaguzi anaenda kubandika rufani za watu kwa magari mengi ya polisi. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba hawajakuwa tayari kuruhusu vyama vingi vifanye uchaguzi mwaka huu, na hilo tunalipigania.
Naam mheshimiwa, nini mategemeo yako endapo msimamizi wa uchaguzi wa wilaya asiposikiliza rufaa yako? Na siasa ni watu, na wewe una watu mtaani kwako, unawaambia nini na nini matarajio yako wananchi wa mtaa wako ambao ni wafuasi wako?
Kwanza naamini kwamba mkuu wa wilaya au mkurugenzi wa wilaya atakubali maombi yetu, lakini kama hatakubali maombi yetu, bado kuna ngazi zake za juu zielekeze kwamba jambo linalofanyika ni la uonevu, na Rais Samia alisema anataka uchaguzi uwe huru na haki. Basi hiyo huru na haki isiwe ya maneno bali iwe ya vitendo. Lakini kama hiyo haikubariki, basi hata mtaani kwangu ambao wamenidhamini, wameamini kwamba mimi nisimame kwenye nafasi ya wenyekiti wa mtaa, nitaenda kuhamasisha kwamba vyovyote vile tupiganie haki, uchaguzi ufanyike katika mtaa wetu wa Michungwani.
Asante.
Asante.